Bwana, mitaa yote inazungumza na mitaa inaimba, uambie sisi ndo Yanga. Oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto wa janga, uambie sisi ndo Yanga.
Oh Afrika, ndo Yanga, watoto wa Jangwani,
Oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto wa jangwani, uambie sisi ndo Yanga.
ndo Yanga, watoto wa Jangwani, ndo Yanga,
Oh Afrika, uambie sisi ndo Yanga, watoto wa jangwani.
ndo Yanga, hey.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo wananchi wanatamba kweli kweli. Niliwaambia kwamba Young Africans lazima apate ushindi mbele ya FAR Rabat. Yanga hii ya Pedro si ile Yanga ya ungaunga mwana. Yanga hii sio ile Yanga ya pira minuno. Hii ni Yanga mpya yenye kasi mpya, mambo mapya na kila kitu kipya. Steven Mapunda, uko vizuri?
Mimi niko vizuri, nimewaona, na kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni yale ambayo niliwahi kuyazungumza na sasa yanaanza kuonekana katika kikosi cha Yanga toka ujio mpya wa kocha Pedro Goncalves kufika, pira la Kileno linaanza kuonekana ndani ya Young Africa.
Wananchi umewaona? Okay. Yeah.
Yes.
Bana, kabla hatujazungumza chochote Steven Mapunda, maana mambo yako mengi kweli kweli hapa ya kuyazungumza mimi na wewe.
Swadakta.
Wacha kwanza kidogo niwapatie taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Steven Mapunda.
Ndio.
Tuanzie kwa Prince Mpumelelo Dube. Asiyefaa kafaa. Unaambiwa usimkatie mtu tamaa, mtu sio nyau wala mtu sio umbwa.
Kabisa. Tamaa, of course.
Yeye huyu huyu ambaye alikuwa anasemwa afai kweli kweli ndiyo ambaye amewapatia alama tatu.
Kabisa kabisa.
Kiwango chake leo kilivutia na namna gani ameibeba Young Africans kwenye mabega yake.
Of course, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba Dube hatakiwi kukatiwa tamaa.
Yeah. Ndiyo.
Dube ana vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamshawishi kila kocha ambaye anakuja kwenye timu ambayo Dube anapatikana kuweza kuopt kucheza naye. Na Dube mara nyingi sana amekuwa ni mchezaji ambaye yupo katika position muda wote, na mara nyingi sana huwa anakutana sana na target ya goli, na kinachokuwa kinamgharimu Dube kwa kipindi hiki, hii tunasema transition period ambayo anaipitia ni kukosa bahati.
Ndiyo. Yeah.
Sasa hii bahati huwezi kuielezea kitaalamu. Unajua bahati bwana huwa inakuwa ina asilimia 2, 3 sijui, inabidi angekujuka hivi bahati ndio ingekuja.
Ndiyo.
Hapana, bahati ni kitu ambacho tukiwa tunazungumza kama wachambuzi ni kitu ambacho kipo katika ulimwengu usioonekana, katika spiritual world.
Ndiyo. Yeah. Okay.
Ni ulimwengu ambao usioonekana, lakini bahati kwenye maisha inafanya kazi vizuri kabisa, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanafanya kazi kwa bidii, wana juhudi nyingi sana, lakini mafanikio yao yanakuwa ni madogo ukilinganisha na juhudi ambazo wanazionyesha.
Usioonekana. Okay. Sawa.
Lakini wapo watu ambao wanafanya kazi katika mlengo wa kawaida kabisa, effort ya kawaida kabisa, lakini unakuta results anazopata ni results kubwa sana.
Na wanafanikiwa kwa asilimia kubwa.
Kwa hiyo hata kwa Dube naye pia kwa sasa tunasema kwamba luck imekuwa ikimpitia mbali sana.
Yeah.
Anafanya kila kitu akiwa uwanjani, anapiga vichwa, anapiga kwa miguu, anajiposition, lakini vyote hivyo havizai magoli.
Ndio. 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 Matunda.
Kwa mfano ukiangalia goli alilolifunga leo dhidi ya FAR Rabat, alikuwa goli jepesi kwa sababu anapokea mpira akiwa tayari yuko Bennett na beki, anafanya touching ya kwanza kwa kichwa huku akiwa anafanya mikimbio, kipa anasogea analipunguza goli.
Yeah.
Katika kulipunguza goli, lakini Dube anafunga katika engo ngumu sana ambayo mara nyingi huwa anakutana na hizo position, lakini unakuta wakati mwingine anamgonga kipa, wakati mwingine anapiga na kwenda nje.
Yes.
Lakini leo what a goal iliyokuja kutokea kwamba tunasema kwamba alikimbia kwa usahihi, aligusa mpira wa kwanza kwa usahihi na akaweza kutupia goli katika engo lililokuwa sahihi.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba pia na bahati ilikuwa upande wake, lazima leo aweze kufunga. Kwa hiyo hapa mimi nitasema kwamba leo hii Dube alicheza kwa usahihi kama siku zote ambavyo anacheza, lakini kikubwa zaidi bahati pia ilikuwa ipo upande wake na akaweza kutupia.
Kufunga, okay. Kwa usahihi. Upande wake.
Sasa bahati haiondoi ubora aliokuwa nao.
Yeah. Yes.
Hiyo naomba nieleweke. Ubora anao, lakini pia luck ilikuwa inatembea katika upande wake. Na katika mafanikio pia wanasema kwamba usiombe sana kufanya kazi kwa bidii, omba kufanya kazi kwa bidii, lakini wakati huo ukiwa unaomba pia kuwa na bahati.
Okay. Kuwa na bahati.
Na ni sawa sawa mtu akiwa katika safari yake anasema kwamba wakati unataka kufanikiwa katika maisha, basi unatakiwa ufanye kazi kwa bidii na kumuomba Mungu.
Yes. Ndio.
Wakatolea mfano kama ule mtu ambaye anaendesha mtumbwi katika bahari, anakuwa na kasia, anapiga mkono wa kushoto, anasema tufanye kazi kwa bidii huku tunamuomba Mungu.
Anapiga.
Tufanye kazi kwa bidii huku tunamuomba Mungu. Ndio anaenda mbele. Lakini ukisema tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kazi, anajikuta anazunguka pale pale haendi.
Unazunguka tu na unaweza ukaingia kwenye mto wenyewe.
Umeelewa vizuri? Yaani unazunguka pale pale, huwezi kwenda mbele. Lakini ili uweze kwenda mbele, piga kazi kwa bidii, omba Mungu.
Ndio. Tuombe Mungu.
Sasa kwenye kuomba Mungu pale ndio Mungu anafanya baraka zake na bahati inatembea na wewe, zile kudra za Mwenyezi Mungu zinashuka upande wako.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiki ndicho ambacho kimeweza kuonekana leo kwa Prince Mpumelelo Dube, bwana Cisco.
Okay.
Yes.
Bwana wewe, hivyo ndivyo ambavyo Dube leo ameshangaza watu wengi kweli kweli. Asiyefaa kafaa, usimkatie mtu tamaa. Na Mapunda hapa mwenyewe amepagawa kweli kweli, kama sio kuchachawa na kiwango bora cha mwamba wa mfalme Prince Mpumelelo Dube. Steven Mapunda, turejee sasa kwenye kikosi kizima cha Young Africans chini ya Mwalimu Pedro.
Yes.
Nini hasa ambacho umekiona kimeongezeka kwenye dakika zote 90 na zile 4 za nyongeza?
Wachezaji wale wale, timu ile ile, lakini formation tofauti, pattern tofauti, na pia ukiangalia matokeo ya tofauti.
Yes. Okay. Sawa. Yes.
Nini tafsiri yake? Ni kwamba ujio wa Pedro Goncalves unakwenda kuonyesha ni namna gani kwamba Yanga walikuwa na hazina kubwa sana ya wachezaji, lakini namna ya kuweza kuzitumia hazina hiyo ilikuwa ni ngumu sana.
Kuwatumia ndio imekuwa changamoto.
Waswahili wanasema kwamba laiti kama fisi angelijua utamu wa miwa asingehangaika na mifupa, kwa sababu tabia ya fisi huwa anaishi katika msitu wa miwa, lakini siku zote yeye anatafuta mifupa aweze kutafuna.
Ndio. Ndio.
Lakini kama siku moja angeweza kuuvunja ule mua ule akautafuna utamu wake na ulaini uliokuwa nayo, basi asingekuwa anahangaika na mifupa, kwa sababu mifupa haina ladha yoyote.
Na kauelewa tamu amua. Kabisa.
Angeweza kula miwa, kwa sababu miwa kwanza ni laini.
Ndio.
Na ndivyo ilivyokuwa kwa Dar es Salaam Young Africa. Ukiangalia Young Africa walikuwa na Romain Folz. Romain Folz alikuwa amezungukwa na msitu wa miwa, kwamba ni vitu ambavyo vitamu vimemzunguka, lakini hakuwahi kujua ladha yake.
Yeah. Ndio. Okay.
Amekuja Pedro ameanza kuelewa kwamba okay, kumbe katika Young African naweza nikafanya mambo makubwa sana kupitia wachezaji hawa niliokuwa nao. Hebu tazama, kulikuwa na Mohamed Hussein Tshabalala kwa Folz alikuwepo, Israel Patrick Mwenda kwa Folz alikuwepo, Duke Abuya kwa Folz alikuwepo, Mudathir Yahya basi kwa Folz alikuwepo, na hawa ambao Pedro amekuja kuwatumia.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Lakini kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuonekana, tunaiona sasa ile pattern ya Yanga inaanza kujipata. Yaani unaona kabisa kwamba mpira unachezwa, unatazama mpira na hata na wewe pia unakuwa una uhakika kwamba kama tusipofunga sasa hivi, kama Yanga wasipoingiza goli sasa hivi, basi dakika 10 zijazo huenda likaweza kuzaa bao.
Yeah, huku na enjoy. Kabisa. Tutafunga. Okay.
Ni kuamka vizuri tu kwa golikipa wa FAR Rabat. FAR Rabat golikipa aliweza kuwaweka salama hadi dakika ya 59. Ukiangalia header nzuri kabisa iliyopigwa na Maxi Mpia Nzengeli, kipa yupo kwenye sehemu sahihi, anaupangusa ule mpira, ilikuwa ni goli ambalo lilikuwa wazi kabisa.
Ndio.
Tunaona Pacome Peodoh Zouzoua anapiga free kick, inavuka katika mstari wa kuzuia, inakwenda kwa golikipa, anaucheza vizuri.
Yeah.
Na kama kipa asingekuwa katika maeneo sahihi, inamaanisha kwamba Yanga walikuwa wanapata goli zaidi ya moja na kuweza kujihakikishia zaidi kuwa na ushindi mnono. Lakini yote katika yote, hii ni group stage, na kundi la Yanga ndio lilikuwa linahesabika kuwa ni kundi gumu zaidi, kwa sababu Yanga anakutana na watu wa kaskazini.
Ndio. Gumu.
Na mimi narejea maneno yangu, Yanga hawapo kundi gumu, ila wapo katika kundi lenye challenge kubwa, na challenge yake unakuja kuona mechi ya kwanza anapata alama 3 kwa goli 1, na hii ndo mahesabu ya kuwa na kundi lenye challenge.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu unaona Yanga wamefanya vizuri sana kuhakikisha kuwa wameweza kupata alama 3 muhimu ambazo hizo zitawapa nguvu zaidi kwenda katika mchezo wa pili ambao dhidi ya JS Kabylie kule nchini Algeria.
Yeah.
Msimu uliomalizika Yanga alianzia nyumbani, alipoteza kwa goli 2.
Yeah. Kabisa.
Mechi ya pili alikwenda nchini Algeria. The same marking scheme imejirudia katika msimu huu. Anaanzia nyumbani, mechi ya pili anakwenda Algeria. Msimu uliopita alipoteza nyumbani, akaenda Algeria alipoteza.
Ndio.
Kwa hiyo wanasema kwamba vice versa is true. Kwa hiyo kama msimu uliopita alipoteza nyumbani akapoteza na away, vice versa is true. Maana yake ni nini? Kama msimu huu ameweza kushinda nyumbani, Basi wanaweza kwenda kushinda na away ambapo watakuwa na mtaji wa alama 6. Wakati huo tayari tushaiona intensity aliyokuwa nao FAR Rabat. Mechi ya pili tunaona kabisa kwamba kama Yanga wakiweza kutuliza vizuri kwa FAR Rabat wanaweza kaokota tena alama nyingine, na si vibaya hata akiokota alama moja tayari kwenye mbio za kwenda hatua inayofuata zinakuwa zina maana kubwa sana.
Okay.
Lakini mechi inayokuja kama akienda kuokota alama 3 away dhidi ya JS Kabylie, tayari anakuwa ana mtaji wa alama 6.
Yeah.
Na hii ndio ambacho alikuwa amekifanya Florent Ibenge msimu uliomalizika, mpaka anakwenda kuwa kinara katika kundi lake, anachukua alama za kutosha na kuweza kusonga mbele na kuliongoza kundi lake ambao Yanga alikuwa miongoni mwao.
Okay.
Naamini kabisa kwa msimu huu Pedro Goncalves anakwenda kufanya maajabu na kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda kufanya vyema na kuweza kuvuka katika group stage kwenda katika hatua ya robo finali.
Bwana we, hivyo ndivyo Young Africans ambayo imeshangaza watu wengi kweli kweli. Kila mtu alikuwa anajiuliza watatoboa, watatoboa. Wametoboa Young Africans na wanaendelea kuimba, waambie sisi ndio Yanga.
Yes.
Oh Afrika, waambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, waambie sisi ndo Yanga.
Hatari sana hiyo.
Oh Afrika, waambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani, waambie sisi ndo Yanga.
Mwambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani. Ndo
Oh Afrika, waambie sisi ndo Yanga, watoto wa Jangwani.
Yanga, watoto wa Jangwani.
Kuna swali? Hakuna.
Yes.
Yanga hiyo robo fainali CAF, washindwe wenyewe tu. Jina langu naitwa Cisco, lakini pia nakupatia taarifa njema kutokea pale Double G Cleaners.
Kabisa kabisa.
Hawa ni mabingwa wa kufanya usafi, ni kampuni bora kweli kweli inayofanya usafi majumbani na maofisini, lakini pia mashambani na kokote pale unapotaka pasafishwe. Umenunua maekali huko, unataka yawekwe vizuri, basi wapigie Double G Cleaners kwa namba ya simu ya 0675 34 76 34. Ni 0675
Kabisa. Kabisa.
34 76 34.
Ndio. Ndio.
Kwa heri.
Swadakta, swadakta.